Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunazungumzia fadhila za haya masiku 10, ni lazima tulete ushahidi wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya masiku ni masiku bora. Taban wanachuoni wametofautiana kuhusiana na masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapi ni bora? Kuna wengine wakasema ni masiku ambayo yamo ndani masiku 10 mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tunafahamu zile fadhila zinazopatikana katika yale masiku. Lakini fadhila kubwa inayopatikana na ikafanya masiku bora 10 ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni bora ni usiku wa Lailatul Qadr. Na tulizungumza katika msikiti huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, nadhani tulifahamishana ubora wa Lailatul Qadr, kwamba mtu akipata fadhila za usiku huo ni sawa sawa na amemwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi miaka 83 na kitu, kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kufikia daraja hiyo. Ni lazima atamwasi Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hata angepewa miaka 200 lazima angemwasi. Lakini unapewa miaka 83 piwa kabisa, safi kabisa, haina maasi hata moja, hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo wanachuoni wakasema usiku wa Lailatul Qadr huwezi ukalinganisha na usiku mwingine. Kwa hiyo wakasema masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho ni bora kuliko masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini wakaja wakafikia katika itifaq kwamba masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, usiku wake, usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini mchana wa masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wakaondoa khilafu, wakarudi kukubaliana. Sasa masiku gani bora? Allahu a'lam. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku wake ndio bora kuliko mchana wa mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja mchana wake ni bora kuliko usiku wake. Ndio wanachuoni wakaja wakafikia hapo. Lakini ala kulli hal tunaona kwamba ushindani ni mkubwa katika masiku haya. Sasa Ramadhani imepita, Allah ametujalia miongoni mwetu tumefanya ibada, tumefunga, lakini yamekuja masiku mengine ambayo fadhila zake yanafanana na Ramadhani, na ibada zinazopatikana katika masiku hayo zinafanana na zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Tofauti yake kwamba haya ni masiku 10, 9 unatakiwa ufanye zile ibada, siku ya 10 ndio kilele cha kusherehekea ibada uliyoifanya, nayo inakuwa ni Eid al-Adha al-Mubarak.